Provavelmente nunca prestámos devida atenção ao papel dos catequistas. Provavelmente, mas eles são fundamentais para a vida da Igreja e quanto mais pobres são os países, quanto mais pobres são as comunidades, mais cresce o valor, a importância do que eles fazem, do que eles são. Sávio vive na Tanzânia, é casado, tem vários filhos e desde pequeno que ele sonhava em ser sacerdote, mas os pais eram demasiado pobres e ele desistiu de entrar no seminário, mas não se desfez do sonho e tornou-se catequista. O seu exemplo é inspirador.
Kipindi cha masika kuna maeneo hayapitiki kabisa kutokana na miundombinu, barabara kukatika, madaraja kukatika, sita pengine mpaka minane padre hajapatikana. Maanake anayefanya Ukristo huo hai ni katekista. Wajibu wangu wa kwanza ni kuelimisha jamii. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho. Natoa mchango wangu napoona mambo yatakwenda ndivyo sivyo. Wengi wamekuja mashauri ya ushauri wa kiroho, jinsi ya kupokea masakramenti, kuishi katika ndoa. Nimejikita hasa kwenye mafundisho ya ndoa. Kwa eneo nililopo, Wakristo wa Katoliki wapo, lakini si wengi kama Waislamu, kwa sababu ya maisha ambayo ninaishi, mume mke mmoja na mume mmoja. Kwa hiyo inawavutia wengine, wanaamua kuacha hata mitara. Pili, kwa watu wengine ambao walitarajia kutaka kufunga mitara, nao wanaamua kughairi na kuwa na mke mmoja na mume. Sasa kutokana na familia kubwa namna hiyo, kipato ninachokipata kwenye maisha ya ukatekista ya utume hakiwezi kutosheleza mahitaji ya kazi. Nyingine ambayo najishughulisha ni kilimo. Pamoja napata kidogo, nina familia kubwa, lakini nimejiwekea utaratibu nao wa kusaidia wengine ambao wako chini zaidi ya mimi. Yaani sina ile kulalamika sijui posho ndogo, hapana, natimiza majukumu yangu kwanza kwa sababu naipenda kazi yangu. Safari yangu ya wito inaendana na mimi mwenyewe kutamani kuwa padre, lakini kutokana na wazazi wangu kushindwa kunisomesha ikashindikana kuwa padre. Nilikaa muda wa mwaka mmoja na nusu kuto kupata posho. Sasa mazingira jinsi yalivyokuwa magumu, ningelikuwa nimeacha, lakini bado mke wangu alinisapoti niendelee na utume, ananielekeza kama ipo siku utafaulu, utafanikisha, na kweli tumefika mpaka leo. Namshukuru sana mke wangu pamoja na familia yangu. Kwa kizazi tulicho nacho sasa, makatekista waliokuwepo ni wazee. Vijana wa leo wameingia kwenye ukatekista. Changamoto ya pili kwa chuo, miundombinu. Umuhimu hupo kwa sababu tunahitaji watu ambao watakaofanya kukatekesi kwa weledi, kwa uelewa. Kwa pale nilipo, shule moja tu ambayo pengine inafundishwa dini tena kuanzia mwaka jana, lakini huko nyuma dini ilikuwa haifundishwi, kisa mwalimu hayupo wa kufundisha. Walianza watoto wetu wa Kristo pale wanavaa haya mavazi ya Kiislamu, wa Katoliki, hizi nguo za Kiislamu wanaita hijabu. Shule nzima ni hijabu tupu. Sisi na sisi kanisa Katoliki tu kama tumelala fulani hivi. Yaani kama tumelala fulani hivi. Walau rai yangu yaboreshwe tu maisha ya makatekista. Yangeboreshwa maisha ya makatekista hao, vijana yakawavuta ukaingia. Hivyo kuna hatari ya kama makatekista hawatakuwepo, hata dini itakuwa ni shida katika kuiendeleza.
Na Tanzânia, onde vive o catequista Sávio, falta quase tudo. Ele próprio contenta-se com uma bicicleta onde amarra o seu velho exemplar da Bíblia, que o acompanha para todo o lado. Sávio é um catequista formidável. Não é trabalho, não é sequer uma função, é mesmo uma missão. Sávio sabe que transporta consigo um tesouro, sempre que vai de casa em casa, de aldeia em aldeia, sempre que se apresenta com a sua batina imaculavelmente branca. Ele não se queixa de ganhar pouco, não se queixa de não ter carro, de ter de trabalhar muito. Sávio é feliz porque é catequista e é um exemplo para todos nós. Todas as semanas marcamos encontro aqui porque há uma igreja que precisa da nossa ajuda.